Tunataka serikali tusaidie kusudi tuokolee eneo letu lirudi, tuendelee na utaratibu wetu tulivyokuwa tangia awali.
Mkutano huu si wa kujadili maendeleo. Kero ya mgogoro wa mpaka kati ya kijiji cha Remung'oreri na Mkomaliro ulitawala hapa.
Mgogoro umekuja kujitokeza kwenye miaka ya 2002. Kwa hiyo tuliishi kwa amani tukatambuana. Sasa hao wenzetu walioanza kuja kutafuta huku uraia, kwa kweli tuliwakaribisha kwa kusema kwamba hawa ni Watanzania. Tukaishi tunafikiri ni ndugu zetu, lakini kumbe baadaye ndio wakatufanyia maasi, wakaanza kufoji ile eneo letu kwa kufanya fujo mpaka hatimaye wakaanza kufanya mauaji.
Sauti ya umma ni sauti ya mamlaka. Mwenyekiti na wajumbe wake wakafurushwa vitini na ofisi zikafungwa.
Tunasema kuanzia sasa hivi hatutaki kusikia habari za ofisi, tunahitaji uongozi wa juu tusaidie. Kwa nini kwingine wanalalamika wanakuja mawaziri, hapa waziri hajaifika? Kila siku tunazunguka tuna hawa hawa.
Hamna cha uongozi wa CCM wala kiongozi yoyote wa kijiji, hamna. Tunavua hizo nguo za CCM.
Viongozi wa mitaa hakuna, mpaka hata mimi ni kiongozi wa chama kuanzia leo navua.
Hayakuwa maamuzi ya viongozi kung'atuka, busara ilibidi tumike.
Lengo kubwa ni mgogoro wa ardhi ambao umedumu kwa muda wa miaka mingi sana. Wamekuja kuchimbia vigingi kwenye mpaka ambao sio sahihi, mpaka mpya ambao umekuja kuleta uchonganishi. Sasa hii imepelekea wananchi wameshindwa kuwa na imani kwangu mimi mwenyekiti, kwa sababu wameshanituma mara kibao, lakini utekelezaji haupo. Kwa hiyo sioni kama kuna sababu ya kuwa mwenyekiti tena. Naomba kama kuna vyombo vingine kati, uongozi wangu wa serikali ya kijiji wote ustaafu.
Hii ni hatua moja, lakini kubwa kuliko ni marufuku ya wanafunzi kutohudhuria masomo.
Tunaona kama serikali haipo, ilishatutenga kama wakimbizi. Sisi tulishaamua kujizuru, watoto hatutaki waende shuleni, hatutaki serikali.
Na watoto kwa siku ya leo nafikiri hawapo shuleni, hawataenda, hawatakuwepo.
Afisa mtendaji wa kijiji David Makonda anasema hii haikubaliki, sheria itafuata mkondo wake.
Kama kiongozi wa serikali ninalaani sana swala la kuzuia watoto kwenda shule na ninalikemea na ninawaagiza wazazi wote, rudisheni watoto shuleni haraka iwezekanavyo. Usipopeleka mtoto shule na kupeleka mahakamani. Naagiza wazazi wote mrudishe watoto shuleni.
Mariam John, Mwanzo TV, Mwanza.